Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Tuko zetu hapa DSTV. El Bugatti ana jambo lake bwana. Leo kupitia mitandao ya kijamii El Bugatti ali announce atakuwa na press conference. So tuko hapa timu ya Manara TV kukuletea kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo tuna shine SSB the graphics. Bana, keep waiting. L L L L L L Bugatti na suti yake nyeupe kabisa, viatu classic na nini, tayari ameshafika hapa DSTV.
Jamani, angalieni twiga huyo.
Bana, huyo ni Twiga Zaiylissa naye tayari ameshafika hapa DSTV kwa ajili ya kuja kujua ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Mimi na wewe bado tunajiuliza semaji na DSTV kuna kitu gani ambacho leo kinaenda kutokea. Supplies, supplies, supplies kama save the date ya tarehe 18 jinsi ambavyo itaenda kutokea ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Haji Manara akiwa pamoja na semaji Doto, press conference itaenda kufanyika. Huyo ni Doto Magari anaendelea kupiga maneno kama kawaida.
Taka Zaiylissa, maamuzi unayoweka mzee. Briefcase umeachiwa wewe. Wewe ndo mwenye maamuzi ya haraka.
Assalamu alaikum.
Jamani, mwenye mji anakusalimieni asalamu alaykum. Haya, rudia tena. Watu jitikeni kwa nguvu, acheni choyo. Huyu ndo afai mpate mshahara. Wape mwanangu twiga mfalme.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia naomba nitangulize kuomba radhi kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri sana wa hadhira, sina uzoefu, na ikitokea nimekosea kwenye uongeaji wangu wa chochote, naomba mniwie radhi.
Amina.
Wanahabari, tumewaita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe ni la kutangaza kufungua kodi yetu ya tarehe 18 Januari 2024 ambayo itakuwa ni Alhamisi ijayo. Watu wengi kila mmoja anasema lake juu ya siku hii, lakini leo tumeamua kuifungua rasmi kwa mialiko kwa ajili ya event hiyo kubwa. Tarehe hiyo 18 itakuwa ni siku ya birthday ya Haji Manara, lakini kubwa kuliko jambo lingine ni kwamba siku hiyo Haji Manara ambaye ni mpenzi wangu ataenda kunivisha rasmi pete ya uchumba.
Wewe waandishi habari makofi. Wewe watu kila saa unatuhangaisha maiki. Tena jambo la heri hilo tena mimi naongea. Semaji tena makofi. Nakwambia mtu unatoka kwa miguu hapa. Twiga mwanangu wewe mfalme. Rudia tena. Rudia tena naliomba jamani, sawa? Rudia tena mbele ya kadamnasi yake.
Lakini si kunivisha pete tu, hii siku tutaiita Royal Engagement Party Day kwa sababu itakuwa kubwa ya kihistoria. Sidhani kama ishawahi kutokea engagement kama hiyo Tanzania. Kwa hiyo
Makofi haijawahi kutokea, ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea nyie mnaoitwa kila sehemu. Hamna tu lakini wewe mtacheka.
na event hii itafanyika The Dome Masaki kuanzia saa 12 jioni, lakini pia itarushwa live kupitia DSTV channel ya Maisha Magic Poa namba 144.
Oyo, afe kipa afe beki. Tafuteni boksi la Panado. Semaji kama semaji. Nasikia viongozi mbalimbali watakuwepo, watumishi wa umma, watu wa taasisi mbalimbali. Na mama atakuwepo Samia. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo, Kizimkazi yupo siku ya kuvishwa pete. Linga mwanangu twiga mfalme, linga. Mzee kwa chapi kesi la dola. Ongea chochote unachojisikia.
Na kuchelewa kwetu kutangaza shughuli hii kurushwa live na DSTV kulitokana na mgongano wa kimaslahi ambao ulimhusisha mpenzi wangu Haji Manara, lakini baada ya kuzungumza na viongozi wa kampuni anaoifanyia biashara na kupata go ahead, tumekuja kwenu kutangaza shughuli hii rasmi ya kuelekea tarehe 18 itarushwa live kupitia DSTV.
Aja.
Na litakuwa jambo kubwa sana, kutakuwa na matukio mengi kama tulivyosema, kutakuwa na birthday, lakini pia nimepokea taarifa kuwa Manara TV itakuwa na anniversary ya mwaka mmoja.
Manara TV mwaka mmoja, makofi. Na tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa, hii ndio.
Lakini pia kutakuwa na performance za wasanii wakubwa. Na tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia tunatarajia kuangaliwa na Watanzania wengi, hasa wa Afrika Mashariki na wengi zaidi. Niwakaribishe sana siku hiyo, naomba ushirikiano wenu. Lakini nimalize kwa kuwaambia Haji Manara ameshafuata taratibu zote za kidini kuelekea kuja kunioa, ikiwa ni pamoja na kujitambulisha nyumbani kwetu.
Makofi jambo la heri Bugatti, baba mfalme wa viumbe. Mungu alishakuandikiaga. Ah, Zaiylissa embe dodo mchangani. Leo msilale na baba, mwende hata beach. Tafuteni boksi la Panado, mzee birthday na sio tunavisha. Aya, pete mama mama, kana kuona. Wewe utaenda kusina kugombana na mganga. Bwana yeye mganga wewe usimuonee bure. Yeye mwenyewe anaomba Mungu akimaliza dua. Baba Bugatti we mfalme twiga Zailisa.
Lakini baada ya tukio hilo, inshallah yeye mwenyewe Haji Manara atatangaza siku rasmi ya harusi yetu.
Aya.
Kwa hiyo naombeni dua zenu, inshallah Mwenyezi Mungu aibariki shughuli hii, lakini pia abariki mahusiano yetu yanayoelekea katika ndoa.
Amina, hakuna wala hajawahi kutokea. Bariki, tulishabarikiwa. Makofi. Makofi nyinyi. Ishabarikiwa.
Haya. Asanteni sana kwa hayo, naomba nimkaribishe mpenzi wangu Haji Manara na yeye ana yake ya kuongea.
Aya.
Karibu.
Mzee uamini wa kwako huyo. Ushaambiwa kila kitu, unasubiriwa wewe. Ongea kakangu mfalme Bugatti. Semaji kama semaji, msikilizeni mwenye Simba mwenyewe wa Yuda.
Salamu alaikum jamani. Ndugu zangu wanahabari, hakuna kitu kikubwa kama kukaa mbele yenu na kuwapa taarifa. Ndio vitu ambavyo sisi wengine tumevizoea, tumeishi navyo katika maisha yetu yote, lakini sikumbuki katika uhai wangu kwamba nishawahi kuzungumza katika jambo linalohusiana na masuala ya mahusiano, kufanya na press, na kwa hiyo kwangu ni jambo la kipekee. Lakini niwashukuru sana DSTV, kama alivyosema Zai, haikuwa rahisi kwa kazi nyingine nilizofanya na makampuni mengine, lakini nashukuru uongozi wa makampuni ambao nafanya kazi za kibiashara na matangazo, baada ya tafakuri yao na kuangalia ishu ya kimkataba, waliponipa ruksa kuja kumsupport Zai ambaye ni mpenzi wangu katika jambo lake na DSTV. Kwa hiyo nawashukuru sana DSTV kwa kutoa fursa hii kwa Zai, na mimi nitamuunga mkono kwa sababu nina baraka zote za kibiashara. Lakini washukuru sana dada yangu Lamata. Si kitu chepesi kama vile ambavyo unaweza ukadhani, lakini nilipokuwa naye akitushauri, akija nyumbani tukizungumza hiki, tukifanya hiki, tukipanga hiki, lakini Baraka kakaangu, wengi hawajui ni kakaangu. Mimi nadhani tumesoma primary, yeye amesoma Forodhani, mimi Bunge, lakini alinzidi madarasa, ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo tunajuana toka tukiwa tuko level ya primary Dar es Salaam, Forodhani na Bunge ziko jirani. Kwa hiyo ni kakaangu kabisa, familia. Lakini hakulichukua hili kwa sababu ni Haji ni mwanafamilia peke yake, lakini nadhani aliona kama DSTV waliona hiyo fursa, na sisi tunashukuru bwana. Mimi kitu nitakachoweza kufanya kuelekea hiyo siku ya tarehe 18 ni kuendelea kuitangaza ili ifikie mahali ambapo kila Mtanzania, kila mwanajumuiya ya Afrika Mashariki siku hiyo aangalie kupitia Maisha Magic Poa namba 144 Nadhani linaweza likawa tukio kubwa zaidi la kiburudani Januari hii kwa maana ya mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa, na good luck wote nadhani mnafahamu mimi huwa sina jambo dogo tu. Yaani sinaga historia, si jambo dogo, mimi hamna jambo dogo. Chochote kwangu lazima kifanywe katika ukubwa unaolingana na sisi wenyewe tulivyo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa. Wanahabari mtaalikwa wote, mtapewa nafasi, kutakuwa na red carpet ya kimataifa. Yaani sio red carpet kama ile mlioizoea, red carpet ya kimataifa. Yaani toka unaingia mpaka unaondoka, kuanzia wewe utakayekuwepo The Dome, lakini na yule atakayekuwa amewasha Maisha Magic Poa atapata burudani. Tumewalika pia viongozi wakubwa na tutaendelea kuupdate nani atatumbuiza, nani atakuwa MC, kiongozi gani kaalikwa. Yani tutaendelea mpaka kuelekea kufika tarehe 18. Kwa hiyo kila kitu tutakuwa mnakipata kupitia Manara TV, kupitia DSTV, kupitia page zetu na kupitia page ya Semaji. Na leo bahati nzuri, leo Semaji nasikia kishakula dodo. Kwa hiyo hiyo sio kazi yangu, hiyo kazi ya, lakini leo Semaji leo ataondoka hapa shujaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mi yangu ndo hayo, siwachoshe sana. Karibuni sana siku hiyo, naomba support yenu. Mjue kwamba niko serious, na kama alivyosema Zai, taratibu zote za kidini za kisheria nimeshazikamilisha ili niweze kuja kufunga ndoa na Zaiylissa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi. Twiga mwenye kashasema, kashamaliza sheria za kidini, yani kalizia. Sawa? Mmesikia waandishi wa habari? Zai mwenye kashasema tayari tushatimiza mume wake ahadi za kidini. Juma ngapi anavishwa pete. Sawa? Sawa. Baki mkitokaga mnaulizwaga na watu fudeke. Kwa hiyo habari ndio hiyo mkaipeleke. Sawa? Twiga kashafika sehemu yake kalizia. Sawa? Na wakitoka hapo honeymoon Dubai, Marekani. Kaambieni huko kabisa. Wasionee waganga, mganga ndiye anaombaga dua. Haya! Mfalme Twiga.
Basi mimi niwashukuru, nadhani sasa nimrudishie kakaangu Baraka kwa ajili ya kumalizia. Asante sana.
Sasa jamani, nafikiri tumesikia kinachokwenda kutembea. Nitaka niwape historia fupi tu kidogo ili muweze kujua ukubwa wa jambo hili. Sisi kampuni ya MultiChoice kupitia DSTV hatujawahi kufanya shughuli ya mtu, yaani kwamba kuna shughuli fulani ya harusi au sijui jambo gani, kama sio kipindi hatujafanya. Tunafahamika kwa michezo, tunafahamika kwa mambo ya tamthilia kama haya Jua Kali na kina Huba, lakini kwa mara ya kwanza kabisa katika historia tunaenda kufanya coverage ya engagement party ya Bwana Haji Manara na mwanetu Zaiylissa.
Zaiylissa, Twiga mfalme alosisimua jiji, alokuja kulichangamsha jiji la mama Kizimkazi. Ah, kakangu Manara we, singizi wako we.
Na kama alivyosema Haji, Haji mimi tunafahamiana muda mrefu, ni family many years, wenye Dar es Salaam wenyewe. Jambo hili kwa kweli ukiacha tu kusema ni issue ya Zaiylissa na Jua Kali, lakini nani asemfahamu Haji? Haji anafahamika Eastern Central Africa na kwa ubora wa anayoyafanya especially kwenye sports. Lakini baada ya kupata taarifa ya jambo lao, tukaambiwa na mambo yatakayokuwa siku hiyo. Kuna wasanii, nani ambaye hajajua kwamba kuna save the date? Kila mtu amejua kuna save the date. Ni umahiri wa Haji na mambo yake. Watu wamefanya challenge ya nyimbo, kila mtu anafuatilia. Sasa Watanzania siku zote wanapenda vitu vyao, na sisi tumesema tunataka kujitanabaisha kwa kuwapatia Watanzania kile wanachotaka. Kwa hiyo tukaamua hili jambo kwa sababu lina interest ya nchi nzima na nchi za pembezoni, basi liwe ndani ya DSTV. Kwa maana hiyo Tukasema liwe kwenye channel ya Maisha Magic Poa namba 144 ambayo itapatikana kwenye vifurushi vyote kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo buku 10 tu utaona shughuli yote hii ambayo tunaizungumza leo, ambayo nafikiri inaenda kuvunja rekodi ya matukio ya watu katika nchi yetu. Narudia tena, hatujawahi kuwa na harusi ya mtu, hatujawahi kuwa na birthday ya mtu ambayo imefanyiwa live coverage ndani ya DSTV. Hii ni mara ya kwanza. Hongera bwana. Tunachoomba sasa, twende tukawaambie wananchi wote siku hiyo kuanzia saa 12 waanze kufuatilia matukio yatakayokuwa yanatokea pale The Dome kwenye channel number 144. Nafikiri kwa hapa siku za katikati tutaanza kuwapa dondoo hizo alizozisema Haji. Kinachoendelea, nani ameconfirm kuja, nani anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima kama kutakuwa kuna mgeni wa heshima, watakaotumbuiza. Haya yote tutaendelea kuwapa kadri siku zinavyokwenda, lakini mjiandae tarehe 18 live on DSTV. Aha. Okay. Sawa sawa, mambo yanazidi kuchachamaa tu, maana jambo la Haji haliwi dogo. Kwa maana hiyo hata hapa naomba tu tusiondoke kwa sababu huwezi jua.
Huwezi jua.
Sasa kama kuna mtu ana swali au labda anataka
Umenuna, nacheka tu. Mna swali la kuuliza ndoa ya Mfalme Twiga? Nyote mnampenda.
kwa na pia ni unajua kwa sababu ya Haji, save the date, tukamwona na mtu anaitwa Doto Magari. Baada ya kuwamfuatilia Doto Magari tukamwona ni mtu ambaye naye ana kipawa, ana kipaji, ana uwezo wa kupeleka jambo. Kwa leo hii pia tukimaliza hapa, Doto Magari tunaenda naye hapo juu ofisini kuzungumza naye. Huyu anafaa kuwa influence wa DSTV.
Doto Kalaulaji jamani.
Mganga Mungu mitishamba imani. Zaiylissa umeniletea baraka mwanangu. Uwepo mpaka mwisho wa dunia.
Inaisha.
Kwa hiyo kama kuna swali lolote nataka clarification wakati tunaendelea ku subiri, kama kuna lolote jingine basi ndio wasaa wenu, mnaweza kuuliza, mnaweza kuuliza mimi, mnaweza kumuuliza Lamata, Haji, kuwa free. Content hii. Uzuri wa kudili na Haji na Zaiylissa ni content hii. Kwa hiyo content kwenu, maswali sasa ya maana lakini yenye mlengo.
Lamata atie neno kidogo kama amebless ili pia.
Ndio maana niko hapa jamani, nimebariki kwa mikono miwili.
Makofi. Maswali mazuri.
Na kama nilivyosema mwanzo, sababu kubwa kwetu sisi ilikuwa ni jua kali, kwa hiyo chimbuko lote lilikuwa ni Lamata. Kwa hiyo kuna baraka zote. Mwingine?
Maswali yako unaenda shule. Utaondoka.
Naitwa Sam kutoka Sam Media. Swali langu ni kwa Zai. Amesema siku hiyo kutakuwa na wasanii wakubwa. So kuna mashabiki najua kwa sasa hivi wanafuatilia, wanatamani kufahamu angalau hata mmoja huyo msanii mkubwa kama nani.
Nadhani labda niliweke vizuri kama alivyosema Zai na mimi. Huwezi, kodi iliyofunguliwa ni kwamba kama tuloisema tarehe 18 kutakuwa na hiki. Sasa tukianza leo mtakosa content. Leo unazo content za kutosha. Kesho utamjua msanii, utamjua mgeni rasmi, utamjua MC. Hatuwezi kuifungua kila kitu leo. Tukimaliza kusema, tukiwatajia wasanii hapa, baadaye utataka kujua MC atakuwa nani, mgeni rasmi. Kwa hiyo utapata hizo updates. Ili leo nenda na hii ya leo, alafu baadaye itakuja hiyo nyingine.
Na swali aje. Samahani, wimbo ambao mmerekodiwa kwa ajili yenu wawili, ule ambao mmefanya Nandy, mwanzoni tulipata taarifa kwamba mshindi atapatiwa milioni 50. At the same time pia tulitegemea kwamba wimbo ungepewa jina la either Zaiylissa na Haji Manara au Haji Manara na Zai, lakini baadaye Nandy akaja akaposti akasema kwamba imebidi kutokana na uhitaji wa mashabiki, wamependa ule wimbo na wanatamani kutumia hata wao na bebezi zao na wachumba zao nini, wakasema utapostiwa Kwa kuweka jina lingine sio la Haji na Zai, na hatujaona milioni 50 akipewa Nandy kama ambavyo ulisema awali. Sasa hii imekaaje?
Nadhani Nandy ameshafika hapa? Eh? Hajafika? Hajafika bado? Tulikuwa tumemuita hapa tumkabidhi hundi yake iko wapi? Hundi yake ipo, eh? Kishafika? Ah, kumbe kwa hiyo subiri Nandy atakabidhiwa mzigo wake. Swala la kwamba ni mimi nilomshauri baada ya kutafakari kuiangalia ile nyimbo ambayo unajua ukishaweka majina ni sisi kama vile huwa wanavyowaambia hawa watunzi wanaofanya hizi nyimbo za Yanga kwa mfano, huwa nawaambia mkitutaja Haji Manara leo yupo kesho hayupo, mkitaja Aziz Ki kesho hayupo, lakini tunataka nyimbo ambayo itabaki milele, kila mtu atajua hii nyimbo ilikuwa ni kwa ajili ya Haji na Zai. Unanielewa point yangu? Sasa tukianza kutaja majina specific, maana yake utaifanya mtu mwingine akiwa na harusi yake, yani itapoteza umaarufu wake immediately baada ya tukio, na nyimbo zinatakiwa ziishi. Umeiona nyimbo kwa mfano za zetu tunazoimbiwa hizi za timu za mpira, nyingine zinakosa kuishi kwa sababu zinataja majina ya watu ambao wakati ule unakuwa hawapo zinapohitajika. Sasa tukamshauri katika nia njema tu, sio kwamba inaondoa hiyo theme yenyewe. Mimi nadhani ni jambo jema tulomshauri, lakini kuhusu mzigo wala usio na wasiwasi, leo utaona mzigo utakabidhiwa.
Umesikia jibu hilo mwandishi wa habari? Vitu vimeenda sahihi. Nyimbo isiwekwe jina la mtu kwa sababu ipo miaka yote. Kuna mgeni ataitaka aitumie. Lakini imejulikana imetoka kwa sababu ya nani? Bugatti mfalme kupitia Zaiylissa Malikia. Sawa, kuna lingine. Na kuhusu Nandy mzigo upo. Haya, kuna lingine. Kuna lingine. Acha bwana wewe kufanya maisha uyapeleke mbio. Watu wana ufalme hapa. Unauliza vitu vya uongo vya umbea. Kwa hiyo serikali inamwangalia jamhuri yote hapa tunaangaliwa. Ikulu yote inatuangalia.
Mwingine mwenye swali jingine?
Swala maisha sisi tumebariki.
Naam?
Tumebariki ndoa. Maswali mengi hayafai.
Mbele ya baba utaongea Bugatti hawa.
Maswali mengi ya nini?
Ongea rudi kwa miguu.
Maswali mengi ya nini?
Amefika huyo. Basi aje ili tu. Nafikiri mnaona mambo ya Bugatti sio madogo madogo.
Sio ya mchezo.
Haya, kuna mtu alikuwa na swali lake la mpunga, jibu liko hapa hapa.
Angalia mtoto yuko nao. Haya.
Au tulimpanga yule jamaa.
Wewe ulikuwa unasema mic zikae huku, una swali gani? Wewe nadhani unampenda dada yako, una swali.
Anauliza umelipwa shilingi ngapi?
Haya mambo ya ofisi. Wewe angalia nani tunamlipa bei gani ndio ujue mimi nitalipwa bei gani. Hesabu utaipata hapo hapo. Hamwezi kututoa kwenye reli.
Na anaenda juu kwenda kulamba dili.
Haya.
Na binzari.
Tukae sasa. Msemaji wa DSTV.
Pete zinaongezeka wakati.
Oya, nisijue kaleta mjukuu wangu sasa. Huyu kaleta riski huyu.
Mboga za wanyama.
Huyu ndo kaleta riski mbuga za wanyama, usifanye mchezo. Kwanza bado mdogo, mnamuonea bure maneno maneno. Mnampa maneno mazito hata kabla hata bado uwezo wake. Acheni roho zenu za mtimba nyongo. Yes, mlishindwa sasa nini? Acheni maneno, mwacheni huyu bado mdogo, wale bahati yake ya ufalme. Anamudu mzee, mzee kamwachia mikoba yote kila kitu. Mali zote kamwachia huyu. Haya sasa mnataka nini? Huyu ndo anaongea. Leo mzee alali saa ngapi? Leo tuamke, leo tuende wapi? Tena na maisha ukajua bahati mwanga itoka. Unaona kuona mwanga kila siku maneno hayaishi. Acha hizo good time bwana.
Baba mwite Nandy bwana, tumalize hili jambo.
Sawa, Nandy akiwa anakuja, mimi ningependa kujua hiyo title ya Kipenda Roho imekujaje, pengine ina mahusiano gani na hicho ambacho kinakuja?
Kipenda roho si kula nyama mbichi. Yaani kipenda roho mtu ni chochote kile kinachomfaa yeye. Kwa hiyo ni neno la Kiswahili nafahamika, au ulikuwa umelitafsiri vingine ndugu yangu?
Labda pengine watu wanaweza kadhani labda kuna
Watadhani hiyo sio, na wewe unawasemea wao sasa.
Watadhani nini alafu sasa?
Wewe watu wana elimu hapa mpaka wanafunga ndoa.
Yaani unawadhania watu sio? Kwa nini uwadhanie watu brother? Kipenda cha roho ni neno la Kiswahili. Yaani maana yake ni kwamba wewe unaweza ukaona huyu wa nini, mwenzio akaona thamani yake.
Ndio maana nasema kipendacho roho, mtu akipenda anakula hata nyama mbichi. Ni neno tu la Kiswahili, fumbo lililokaa katika lugha tamu na azizi ya Kiswahili. Kwa hiyo halina maana yote mbaya. Sasa dhana kwamba watadhani, wakidhani huwezi kuwazuia binadamu kudhani.
Huru.
Na kuzani umezani wewe.
Sawa, kwa upande wa Haji imekuwaje rahisi pengine kukubali tukio lako la kufanyika DStv, kwa sababu hapo Zai anasema kwamba ilibidi mkae mzungumze kibiashara kwa inakuwaje ili kuweza kuruhusu tukio hilo kufanyika kwenye DStv. Imekuwaje rahisi pengine kwako na kibiashara hii ikoje?
Nadhani labda ulimsikia vizuri Zai kwamba kulikuwa, of course mimi nafanya biashara na matangazo na kampuni nyingine, na hili jambo sio langu. Kama ulimsikia Zai na ulimsikia Baraka, ni jambo lilotokana na Lamata na DSTV na kwa kupitia Zai, sababu Zai ni mpenzi wangu. Sasa mimi ndio wajibu wangu sasa, jamani, mpenzi wangu ana jambo anafanya kupitia DSTV na hivi na hivi, mnasemaje? Kimkataba ikoje? Anayefanya hili jambo ni Zai na DSTV, mimi na backup sababu ndo mwenye nomvalisha pete. Nimekaa nao kiungwana kabisa, wameafiki, na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo wala halina shida yoyote ya kibiashara kwangu. Sawa brother.
Na bila kuuliza, Zai huyu ni mume wake. Kwa hiyo kitu chote lazima amuulize mume wangu tukafanyie kwenye kampuni yako gani? Ndio amependa hii DSTV. Au una kampuni yako tupeleke? Labda uko online.
Semaji ninaye lakini, au sio? Au mnasemaje?
Semaji naye.
Katika watu sahihi semaji ninaye.
Atafunuliwa au
Na huo atakuwa semaji mpaka la ndoa, sio hii tu. Na hapa ipo.
Hii mama Kizimkazi.